Hatimaye ni katika episodi ya 4 ya Mzigo Safi, mashine ya nguvu wanaita Unforgettable Revenge. Tunazidi kusonga mbele sambamba na wanangu wa faida kutoka Mafia Respect Family. Na mimi niseme niko pamoja nao kila wakati, kila time, sababu ndo wao wananifanya nizidi kusonga mbele, wananifanya nizidi kutanua hapa town. Kwa sina kwele, acha niwe nao karibu zaidi popote pale ulipo ndani ya Tanzania. Nirudie tena kusema kwamba tunaomba radhi kwa wiki kwa sababu za kiafya tumeshindwa kuweza kutoa kazi mapema. Lakini pia tumeshindwa kutoa kazi kwa haraka haraka kwa sababu za kiafya. Lakini mambo yanazidi kusonga mbele na hakika tutaburudika zaidi na zaidi, sababu uvumilivu ndo kila kitu. Na sasa nakaribisha katika episode ya 4 bwana. Niko na mwamba anamuita Wolf DJ hapa pembeni, USA wanamuita Seven Voice. Ni mwanangu wa faida, niko naye pembeni, hakuna shida. Lakini bila kusahau niko na Yusco Rava DJ. Mambo ni moto. Hao ni wanangu wa faida. Okay, goma linaanza hapa. Ni pale pale baba. Hapo sasa. Ni wakati huo sasa mwamba anamsogelea binti kwa ajili ya kuweza kumpa skoti. Lakini hali ya jeshi la mwanamamu anamuita Su Hongliu liko na wakati mgumu sana. Sasa akamkamata mtoto wa kike barabara. Kamata kisawasawa. Kujibu shambulizi namna hii. Ni kupambana, ni kupambana, yani kupambana kufa kupona. Hakuna kusarenda kizembe namna hiyo.
东这是疯了，这个人杀过人。
Mpuuzi ni mbishi sana huyu. Sasa ni kuhakikisha kwamba kumshambulia hata kama akifa lazima tupeleke mwili kwa mheshimiwa kule. Yes, watu walitolewa amri, yani walipewa amri ya kushambulia. Chapa risasi za kutosha. Akatoa mwamba anaendelea kumkata yule samaki taratibu.
死亡的人。
Akimpa mawaidha mtoto wa kike jinsi gani maisha aliweza kuyapitia bwana Takeda na mwanamke ambaye alikuwa anampenda sana.
您我只有一。
Na ndio maana amemwalika mtoto wa kike wanamuita
我们中国只有畜生才吃。
Chi Minghui kwa sababu tu anapenda jinsi anavyoweza kuonekana amefanana naye.
洋人
Lakini binti huyu alikuwa sio binti wa kawaida, alikuwa hapendi kabisa hayo mambo.
自己的年病故女人
Na mwisho wa siku akajikuta ameondoka bwana mkubwa.
一
Alijisikia vibaya sana. Akamcheki mtoto wa kike, unaona?
见
Anasema amefanana mno. Yaani amefanana naye balaa.
是王
Huyu binti wanamuita Chi Minghui. Inakuwaje tena sambamba? Wakatoa upande wa pili. Tupa ngoma! Chi! Amri zinatoka, kombola nzito zinashuka pokati. E bwana, shangazi unaweza kumuita Uncle John kudadadeki. Balaa tupu, mtu anapigwa mbaya. Mama alikuwa mazingira nyumbani akaendelea kuomba. Lakini wakati anaomba ile maombi na huku Mungu anatenda ya kwake. Yes, vita ilikuwa ni nzito mno. Watu walichapwa balaa mbaya. Sasa ni wakati wa kutoka katika mazingira. Ni kusepa katika mazingira. E bwana, yaani unapokimbilia kama mimi sijui unakimbilia kwenye risasi, kama unaona kama unakimbia sehemu salama, kumbe unakimbilia risasi wewe mwenyewe. Yes. Bwana mkubwa anamuita Ishmula. Anacheki kwa umakini vita inavyoendelea kwa mbali. Ni balaa. Wakati tunakutana mwamba anakoki pipe namna hii. Alafu anavuta kofi.
何拐子化妆成红衣刀，
Huyo na mtu anamuita bwana mkubwa anamuita Sheng Liang.
阵地点火，
Inasemekana the best sword ambaye anatumia kile kisu hatari chenye spidi.
烈焰如
Ndio yeye bwana mkubwa anamuita Sheng Liang.
死
Ukimwona kwa kawaida mchana unamwona ni mtu wa kawaida sana, lakini ikifika nyakati za usiku, yani ikifika katika nyakati za kazi anakuwaga ni mtu mmoja hatari sana, anawahi katika sehemu ya tukio. Kumbe naye ni mmoja katika watu ambao wanatumia hilo swadi vibaya. Yuko fiti karikiti. Sasa hata tuone anawahi katika sehemu ya tukio. Je, kuna msaada wote atakuja kutoa? Twende sambamba. Yes. Binti anamcheki mtaalamu amevurugika, mzee anapambana. Mwanaume anawahi katika sehemu ya tukio. Ya baba.
大少爷，我们被包围了。
Mheshimiwa wa Japani ni wengi mno. Sasa tunafanya nini? Anasema ni kupambana. Hakuna swala kuweza kusalenda kizembe namna hii. Maana tupo katika wakati mgumu hapa. Ni kupambana mwanzo mwisho. Oh, ni kupambana. Hakuna kuweza kuondoka namna hii, ni mapambano. Hii ndio inaitwa pambana mpaka kufa mzee. Sasa hiyo fight to death yenyewe ni ikoje? Balaa tupu mzee. Fight to death yenyewe balaa. Sasa kumtoa binti hapa, ye binti aweze kutoka katika mazingira, ghafla alipigwa risasi. I say. Mama amechapwa risasi, anashangaa tu kitu imepita baridi fyu. Bado ngoma zinakuja. Wakati wako nyumbani, kikosi chote kwa ajili ya kuweza kumsubiri mtaalamu aweze kurudi.
娘，别着急。
Mama, ipi sio na wasiwasi. Nadhani kaka atarudi si muda. Familia yote na wasiwasi. Hii ndio familia ya mwanamama anamuita Su Hang Liang. Wakati binti huko akakabidhiwa kibangili fulani, anasema kamata hii. Wewe pita njia hii uondoke, sawa eh? Pita njia hii uweze kwenda nyumbani.
我不走，
Peleka nyumbani. Anasema inawezekana vipi? Siwezi kwenda eti.
对起死。
Siwezi kwenda kuacha utakufa. Anasema hapana, sifi mimi. Nakufaje? Wewe nenda. Mimi sifi. Sawa eh? Naenda haraka na kuwahi nyumbani huko. Changamsha faster, takukuta nyumbani. Inabidi kumpitisha chochoro. Mwanaume katupa kofia harusi juu, sasa anaingia katika kazi. Huyu jamani hatari. Kamata sasa pipe twende sawa. Bwana akakamata bonge akata miti. Aliwapekecha pekecha. Wakati mtoto wa kike anakimbia kuweza kutoka katika mazingira kuweza kurudi moja kwa moja kambini. Yes. Mwanaume anawahi katika sehemu ya tukio chap chap namna hii, na Wajapani wanamkimbiza mtoto wa kike. Inakuwaje? Ni balaa tupu. Vita ilikuwa ni nzito. Bomu zilipigwa. Mwanaume bado anapambana, hali yake ni mbaya. Anakwenda chini namna hii. Wajapani wanamkimbiza mtoto wa kike, yupo katika hatari nzito mno. Ghafla wakapitiwa kama umeme baba. Kuna namba chafu imeingia, mtoto wa kike huyo anaishia. Kuna mtu amepita kama upepo na watu watatu faster. I say. Huyo ndo the best swordman, mashine moja hatari sana. Inatumia upanga ambao Mjapani anaufahamu vizuri. Huu upanga ni balaa. Kisu fulani kadogo. Lakini ni danger zaidi ya balaa. Haya.
娘子回来了！
Ameweza kurudi. Hem, twende tukaangalia amerudi. Watu wanafurahi. Wanajua kama bwana harusi amerudi. Kumbe amerudi mtoto wa kike peke yake.
新娘子回。
Jamani kucheki. Binti amerudi akiwa na damu za kutosha. Watu waliandaa maandalizi kwa ajili ya kuwapokea bwana harusi na bibi harusi. Hatimaye wanashangaa, vipi kaka yuko wapi?
来吗？
Anasema ni matatizo. Nini?
那日本人，
Matatizo makubwa, tumevamiwa na Wajapani. Oho. Mjapani kavamia.
队长，亲的队伍，
Mheshimiwa, habari njema ya kufurahisha sana. Jeshi limevamia na kumkamata mzee mzima anamuita Ding Dai Zong. Sina uhakika kama atakuwa salama.
我先回来。
Nimemwacha katika vita nzito, ameniambia nikimbie nije huku nyumbani, nije nitoe taarifa.
丁代宗，
Sasa Ding Dai Zong ndo anatakiwa kuweza kukamatika, na inasemekana tayari ameshakamatwa. Yuko katika chumba cha operation sasa, kwa sababu amepigwa risasi nyingi sana. Hatakiwi kufa. Ana mambo muhimu watakiwa kuweza kuyapata. Twende tukapambane, au ni twende tukapambane. Hem, tulieni, tulieni. Mama anabidi kuwatuliza kwanza. Wauni wanataka kwenda kupambana. Binti ameshika bangili mkononi.
Chukueni binti kwanza, mweke sehemu salama.
我的命，
Yes, afu mambo mengine tutajadiliana. Mama, tunajadiliana nini wakati kaka yupo katika sehemu ya hatari? Twende tukapambane bana. Twende kweli, twende. Unaona nataka kwenda kupambana.
快赶紧救救丁
Binti akashuka chini akasema, jamani tafadhali nimsaidieni. Yuko katika wakati mgumu. Yuko katika wakati mgumu chali, anasema tutakwenda, ondoa shaka. Hemu mtoeni kwanza. Mama tafadhali msaidieni kaka. Ni big blaza, kaka mkubwa, yani ni mkubwa wao. Ni mashine moja hatari sana.
不许出去。
Anasema hatutaki kwenda kirahisi namna. Kivipi sasa? Lazima tukae tuzungumze vizuri, inabidi wapange mipango vizuri kwa uhakika. Hawataki kukurupuka. Sasa inabidi kuweza kukaa chini namna hii kuweza kupanga mipango vizuri. Wakati huo mzee anapatiwa taarifa kwamba huyu bwana yuko hospitali, hatakiwi kuweza kufa, bali anahitajika akiwa mzima pia, maana ni muhimu wafahamu kwamba yeye ndo anaitumia iko kisu, ni yeye ama vipi? Na kama ni yeye anashirikiana na kina nani?
10里地，青云说：“
Sasa inabidi kuweza kuweka kikao cha muda cha dharura kwa ajili ya kuweza kujadiliana haya mambo. Asema jamani, kaka yenu mkubwa ndo yupo katika matatizo, lakini bado nina imani atakuwa hajafa. Tusikilizeni kwanza, tujue jinsi gani tunaweza kwenda, tusikurupuke.
你们去，
Hatupaswi kuweza kurupuka kwenda huko, sababu tutahatarisha maisha yetu wote. Bali nataka tuweze kuipanga mipango kwa umakini. Yeye ni mama, mama pia wa huyo mtoto, inauma, lakini sasa kuna wakati inabidi kuweza kusubiria, subira ya vuta heri.
等人来吧。”
Mama, ni tunasubiri, wanapaswa kuweza kusubiri, subira ya vuta heri. Mama anaamini hilo, lakini anauma, yani anaumia sana.
生气，
Mmoja wa madokta ambao wanafanya hii kazi ya kuweza kumtibu huyu mwamba alikuwa ni mtoto wa kike anamuita Ching Ming Hui, naye alikuwa ni dokta bingwa, ni daktari mmoja mtaalamu sana.
就是那个自己养。
Aliwekwa katika kitengo mahususi pia cha kuweza kumpa msaada huyu mtaalamu asiweze kufa, sababu anahitajika, ni muhimu katika jeshi la Kijapani.
家主，朱三方带着一群二狗子在门口，说是要。
Basi kila punde taarifa zinaingia, zinazopatikana taarifa zinaingia, inasemekana bwana mkubwa amekamatwa na hadi sasa yupo katika hospitali moja kubwa sana ambayo yenye ulinzi mkubwa.
让他进来。
Sasa inakuwaje? Mimi sifahamu. Binti amekaa ndani akiangalia, yani akikumbuka tu jinsi alikuwa mwanaume anamruhusu yeye aweze kuja nyumbani.
带我回家，
Amebaki ameshika bangili mkononi.
来给我带上。
Kwani ndio utaweza kunisaidia tafadhali? Naomba tuende. Sasa wakati wa bwana mkubwa kiongozi mmoja wa jeshi la Kichina
段夫人，
大哥，
ambaye alikuwa lipo chini ya madaraka ya jeshi la Kijapani tayari alikuja hapa kwa heshima na taadhima, akasema kwamba na imani mnahitajika muweze kuwa waangalifu sana, kwa sababu huyu mtu anasemekana ni Blade Man, ni mtu mmoja hatari mno.
阿弥陀佛。
Kwa hiyo alikuwa anahitajika na jeshi la Kijapani, kwa hiyo mkijitokeza mtakufa. Wewe mpuuzi, unazungumza ujinga gani? Wewe tuliza ubwabu hapo. Takubangua sasa hivi. Ukitaka kuleta ombe, lakini jamaa alikuja kiustaarabu tu, hakuna shida. Alikuja kuwapa habari njema kama hizi, kwa sababu inasemekana huyu bwana ni mhalifu, anatafutwa na Wajapani.
话不是我说，
Kwa hiyo wakienda kichwa kichwa wanaweza kuhatarisha maisha yao.
夫人，您看这
Umeona na jambo baya hili. Hem, shusha silaha yako. Labda kaja kwa amani. Hem, tuambie nini hasa ambacho kimekuleta hapa, msingi wako. Anasema mimi ni kapteni wa jeshi la Kichina, lakini mimi pia kumbukeni Mchina, niko hapa na wapenda na wajali.
注定毫发无损的送。
Kwa nini utupende utujali wakati ulikuwa unamuinda huyo Blade Man ambaye anasemekana ni blaza?
不是想要我们丁家宝？
Mna uhakika kama yeye ndo Blade Man? Yeye ndo mtu hatari?
回去告诉武田，这事儿
Hakuna uhakika wote kuhusu hilo swala, bali mmemsingizia.
考虑考虑。
Asema sawa, lakini kumbukeni mimi sijaja hapo kwa ubaya, bali nimekuja kuambia kwamba mkae mbali katika hizi mambo, maana huyu mtu amewekwa na Wajapani na ulinzi wa kutosha, kwa sababu anatakiwa kuweza kukamata watu wa karibu yake wote watakapoweza kuja.
您多想啊！过两天要出丁家人，您放心。
Basi jambo zuri. Sasa mimi nilikuja kwa hapo uangalifu, tunaenda zangu jamani. Huyu ni mtu mmoja ambaye anasemekana ni kiongozi. Yeye anajisema ni mwema tu, hakuna shida. Alikuja kuwaonya na kuwapa muafaka mzuri ambao nadhani wanatakiwa kuweza kutulia kwa umakini.
家宝不能上他的当啊！你啊，
让我带着弟兄们
Inawezekana vipi wakati kaka hajawahi kufanyaga hiyo kazi?
一起去救大哥，把大哥抢了。
Pumbavu kabisa, tukapambane, tukapambane. Wanataka kwenda kupambana, yaani lazima tukapambane. Mama akamwambia don't mention, jamani, tulizeni kwanza, maana naonekana mnamzuka vijana. Vijana wanamzuka, nataka kwenda kumkata leo Mjapani leo. Aise, wakiruhusiwa twende, itakuwaje hiyo siku hiyo? E bana, ni katika episodi ya 4, episodi ya 5 hii hapa. Twende sambamba, tusonge mbele. Mzigo safi wanaita Unforgettable Revenge, kisasi ambacho hakitosaulika. Wanasema kisasi kisichosaulika ni kipi iko baba? Twende sambamba, huu ni mwanzo tu, bali katika episodi inayofuata hii hapa tunaongozana pamoja. Karibu sana.